Jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi.
Maneno mazuri.
Allah anjalie mimi na mgeni tarajiwa na wewe mtazamaji miongoni mwao, sema amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake anasema, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Ametukuka, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyempeleka mja wake katika usiku kutoka msikiti wa Al-Haram Al-Makki na kuelekea Masjid Al-Aqsa au Al-Quds. Na bila shaka msikiti huu leo unadhalilishwa na maadui wa Kiislamu wakiwa wamejumuika katika kudhalilisha na kufanya vibaya, bal kuwafanya vibaya Waislamu katika nchi ya Palestine. Katika mradi huu leo tutazungumzia mambo mengi, mojawapo ni kwa nini Al-Quds na kwa nini leo Waislamu wamefika katika hali ya kudhalilishwa na wasiokuwa Waislamu. Mengi na mengine mengi ambayo tutayajua kupitia mgeni wetu tarajiwa, tutazungumza katika kipindi chetu cha leo, lakini pia mgeni wetu utamjua baada ya mapumziko mafupi. Hapa kukaa na channel yako pendwa, Channel Istiqama.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa ambaye inakupendeni na mkaipenda Channel Istiqama, tukiwa bado tupo na mgeni wetu ambaye anafanya tashrif na takrim, si mwingine bali ni mgeni wetu mpendwa kabisa, Sheikh wangu Saud Al-Hashmi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Rashid.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Pole sana na wanaoyapata ndugu zetu mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani.
Naam, tunasikitika lakini al-izzata lillah.
Naam. Na barakallahu ta'ala fina wa fikum. Bila shaka Sheikh Saud, toka pale tulipozaliwa tumeanza kupata akili, tulikuwa tunasikia kuhusu Palestine na Waisrael au Mayahudi kwa jina ambalo wanalostahiki, na mpaka leo tumekuwa tayari watu wazima, wengine tumekuwa na wajukuu zetu, bado tunaendelea kusikia kuhusu Palestine na ukandamizaji ambao wanapata ndugu zetu na uharibifu ambao wanapitia msikiti wa Al-Quds. Mwenyezi Mungu aurudishe katika mikono ya Waislamu.
Amin.
Lakini pia Sheikh Saud, kwa nini haya yanatokea?
Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Kadhalik nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa wote ambao watafuatilia kipindi hichi. Kwa masikitiko nasema kuwa wengi wetu toka kama ulivyosema, toka tulivyozaliwa na bal hata wengine wazazi wetu toka walivyozaliwa, tunasikia kuwa kuna matatizo yapo Palestine pamoja na Wayahudi na nini, lakini kwa masikitiko nasema watu wengi hawajui misingi ya matatizo na vyombo vya habari aghlab, yani unaweza ukasema 90% ina zungumzia ile jambo au haya matatizo kuwa ni mambo ya kisiasa, lakini ukweli wa msingi wa matatizo haya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyoona Wayahudi na ukhabithi waliofanya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na enzi ya Saidina Musa alayhi salatu wassalam na uuaji waliofanya juu ya manabii wengi,
Na ndio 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 na Allahu akbar. Musa ndio ndio ndio
Allah subhanahu wa ta'ala akatoa amri yake kuwa hawa wasiwe sehemu moja,
wapotee katika ardhi, wasambae katika ardhi.
wapotee katika ardhi, wasambae katika ardhi. Sasa walivyosambaa sehemu yoyote waliokuwepo walikuwa wanaleta matatizo,
La hawla wala quwwata illa billah.
kwa sababu ule ukhabithi umetokeana na kuwa wenyewe wanajihisi kuwa shaabullahi almukhtar, wenyewe ni kundi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawafadhilisha juu ya kila binadamu yoyote duniani.
Kama vile wao ndio wenye ustahiki ubinadamu kikamilifu kuliko wengine.
Naam, mpaka na haya maneno kama watu wanafikiri tunayazusha, naomba wajaribu kusoma katika vitabu vyao vya Kiyahudi, kuwa wenyewe wanaona wenyewe ndio binadamu na binadamu wengine wote ni wanyama ambao wamewekwa kuwahudumia wenyewe.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam. Sasa kila sehemu wanapoenda wanaleta matatizo. Taban, mtu akija mgeni kwangu na nikampokea vizuri na akafanya uharibifu, kikawaida mimi kadhalika nitachukua action yoyote juu yake, hatua juu yake.
Ndio. Hatua. Ndio.
Sasa wakawa wanajihisi sehemu yoyote wapo duniani wanapata udhalilifu, isipokuwa walipokuwa naishi katika mwamvuli wa nchi ya Kiislamu, walikuwa wanaishi kwa amani na usalama.
Ha? Mfano tunao katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, ipo
Naam.
mifano mingi sana.
Mingi mingi.
Sasa ilivyoanza tuseme hii enzi ya teknolojia ambayo imeanza kidogo, ina msingi, yani ina muda mrefu kidogo. Wenyewe wanajulikana kadhalika ni watu wa tijara, biashara ambayo wanatumia sana riba, na wakichukua riba wanajua kuwa wanaweza kumkandamiza yule aliyekuwa anadaiwa.
Biashara.
Sasa toka mwaka 1530
1530.
kuna tajiri mmoja alikuwa anaitwa Joseph Nasi, ni Myahudi Muitali, toka siku, na alikuwa ndio tajiri mkubwa duniani.
Ndio.
Akaanza kusema, kwa nini sisi tupo huku na huku? Kwa nini tusiwe katika sehemu moja? Tutafute nchi ambayo sisi tuweze kuwa pamoja pale, tuishi, tuwe tuna nchi yetu
Ina maana nchi yenye mipaka yake ya kisiasa.
ya kisiasa. Naam. Sasa siku zile alivyoanzisha hiyo fikra, watu hata walikuwa sio Waislamu walikataa, kwa sababu hawa wanajua ni msingi wa shari duniani, na ikiwa hivi wametawanyika huku na huku wanaleta matatizo. Sasa vipi wakiwa sehemu moja?
La ilaha illallah. Rudia tena Sheikh hilo.
Naam.
Ikiwa wao
Ikiwa wenyewe hivi wametawanyika duniani na wanaleta matatizo, sasa vipi wakiwekwa katika sehemu moja?
ambayo huenda wakajenga nguvu yao.
Naam. Sasa almuhimu, hiyo historia imeanzia zamani. Tulivyokuja sasa katika miaka 1860 na kitu, ndio sasa teknolojia imeshaanza kuonekana na nchi, yani kwa masikitiko nasema nchi zilizokuwa sio za Kiislamu au sio za Kiarabu ndio zilizokuwa zimeshika yani ufalme katika mambo haya teknolojia. Na kwa kuwa Wayahudi walikuwa ndio matajiri, sasa wakaanza kutumia nguvu yao ya kifedha ili sasa lazima tupate sehemu ya kukaa.
Ya kifedha.
Na wakakaa kikao katika mikutano mingi sana. Katika hiyo mikutano wakasema tutafute nchi ambayo tunaweza tukazusha uongo au tukaleta sababu ambayo ina misingi yoyote ya kusema sisi tuwe tuna nchi ile.
Aha, wajijengee hoja za uongo za wazi wanavyoamini wao kwamba hapa tunapastahiki sisi.
Naam. Aiwa. Sasa hapo ndio tukaja, ndio watu ili wajue kuwa matatizo ya pale, ugomvi uliokuwa pale na mapigano baina haki ya batil hayana kabisa mambo ya kisiasa. Walivyokaa wakasema hakuna sehemu ambayo sisi tutaweza kupata hoja tunaozitafuta kama vile Palestine. Kwa nini?
Kwa nini Sheikh?
Kwa sababu wanadai sehemu ambayo kuna msikiti wa Al-Aqsa wana sehemu ya ibada inaitwa Haikal Suleiman.
Na hii walivyozusha wenyewe katika vitabu vyao baada ya kutafuta hii hoja, wakasema kuwa Saidina Daud alayhi salatu wassalam alianza kujenga sehemu takatifu kama vile Waislamu sisi tunaona Makka ndio sehemu takatifu, kibla yetu, na ndio sehemu ambayo imetukuzwa.
Qibla yetu.
Wenyewe wanasema kuna Haikal Suleiman ambayo ni maabad, sehemu ya ibada ambayo wanasema imejengwa, ilikuwa kaianzisha Saidina Daud alayhi salatu wassalam.
Daud
Alivyofariki akaendeleza nani kuijenga?
Suleiman alayhi salam,
Saidina Suleiman alayhi salatu wassalam.
mtoto wake.
Sawa?
Naam.
Kwa hivyo wanavodai wenyewe chini ya Masjid al-Aqsa kuna maabadi yao, sehemu ambayo takatifu kwao kabisa, ndio wameanza, ndio ikawa kama msingi au sababu au hoja ya kusema sasa sisi turudi tukae au tuiteke nyara Palestine na Al-Quds kwa sababu hiyo.
Na mpaka leo nafikiri Sheikh Saud, kama utaniunga mkono, Haikal Suleiman, historia hata wanapokuja kuchimba, wanaochimba athari mbalimbali katika ardhi, mpaka leo hii wameshindwa kupata athari yoyote ya Haikal Suleiman.
Hamna, kwa sababu hata mimi nilivyofuatilia kusoma kuhusu Haikal Suleiman, wanasema vitabu vyao Taura ambayo imebadilishwa na yani wametia mambo mengi kule. Ukitizama Taura yani chapa mbili tatu, utakuta kuna mgongano kuhusu Haikal Suleiman.
Subhanallah.
Sawa. Kwa hivyo wakasema, wakatafuta hiyo hoja ya kusema sisi hapa ni sehemu yetu. Sasa ukitizama katika Qur'an al-Karim utaona kuwa Wayahudi walikuwa sio Palestine aslan, kwa sababu kisa chote kilotokea cha Saidina Musa alayhi salatu wassalam na Firaun na wapi ilitokea wapi?
Misri.
Misri. Hiyo kwanza kwa sisi Waislamu tusije tukadanganyika tukasema kuwa Banu Israil maana yake ni lazima wawe pale Palestine.
Kwa sababu labda ya jina la nchi ya Israeli.
Naam, naam, naam,
Na ila jina nafikiri Sheikh vile vile lina trick ya kisiasa.
naam, kwa sababu ndio maana tunakatazwa na mashekhe kulani Israil kwa sababu jina la Saidina Yaqub alayhi salatu wassalam.
Allahu akbar. Israel ni jina la Nabiyullah baba yake Yusuf alayhi salam.
Naam, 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 naam. Saidina Yaqub alayhi salatu wassalam ndio jina lake Israil.
Israel.
Naam. Kwa hivyo hata katika kitabu inasema ya Bani Israil, kitabu yani Quran al-Karim inasema ya Bani Israil.
Quran.
Sawa?
Enyi watoto wa Israeli.
Na Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja Saidina Israil ambao Saidina Yaqub katika aya kuwa ni katika wale ambao aliwachagua ulul azm.
Ulul azm. Naam, naam.
Sawa? Sasa ukitizama kadhalika katika historia, hawa jamaa walivyoanza kuingia, waliingia ni kama vile wanasema isabat, ni makundi wakatili, majambazi.
Majambazi.
Ndio wakaanza kurudi, wakaanza kuingia Palestine. Sisemi kurudi ili watu wasiseme kuwa ni nchi yao ambao sasa hivi wanarudi, kwa sababu anbiya Allah subhanahu wa ta'ala almursalin, yani kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan.
Wala Nasrani. Naam.
Naam, tusije tukasema huyo nabii fulani alikuwa Myahudi au alikuwa Mnasara.
Nasara.
Naam, sawa. Hiyo haikal wanaoisema ambayo sehemu ya ibada ambayo ni takatifu sana kwao kwa itikadi zao, ilichukuliwa ni sababu ya kuchagua Falastini yani kuichagua Falastini kurudi au kuiteka nyara,
Naam.
Falastini. Kwa hivyo matatizo yaliyokuwa pale kuwa katika 1948
48.
na tena tarehe ilikuwa 15 mwezi wa 5, pale ambayo kundi zilizokuwa dhidi ya Kiislam zimeamua kusema kuna nchi imetokea ambayo inaitwa Israel, ambayo mimi nasema sio nchi ya Israel, ni Bani Sahyun, kwa sababu hata Wayahudi wenyewe wapo makundi tofauti.
Allahu akbar. Ndio.
Kuna wengine Mwenyewe nimesikia ambayo hawaamini kabisa kuna nchi ambayo inaitwa Ardh al-Miad kwao.
Allahu akbar.
Aiwa, Ardh al-Miad ni sehemu ambayo wamepewa ahadi na wameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndio ardhi yao ile.
Ahidiwa. Ndio.
Kwa ufupi tunarudia kusema au tena tunasema kuwa mgongano na matatizo yaliyokuwa pale hayana msingi yote wa kisiasa, lakini wenyewe wameanzisha kwa kuwa mu'taqadat dinia, kwa kisababu ya kidini.
Na moja katika sababu labda Sheikh Saud kama utaniunga mkono vile vile ni kuukandamiza Uislamu kwa namna fulani, au kuanzia Falastini kudhalilisha Uislamu kwa njia fulani.
Na vizuri ulivyoniambia hivyo, kwa sababu umenikumbusha pointi muhimu sana.
Naam Sheikh.
Nchi zilizokuwa za kikafiri ambao zimepewa kama wanavyosema sasa hivi nguvu, wanavyojiita wenyewe super power, walipenda kuwa hawa Wayahudi wawe Palestine. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walete matatizo makubwa katika nchi za Kiarabu kwa ujamii na kwa nchi za Kiislamu kwa hasa.
Khassa.
Kwa hivyo maksudi yao kuwa iwe pale, kwa sababu siku zile ndio nchi za Kiarabu zingine zilianza kutoa mafuta na mali ikawa nyingi katika hizi nchi. Kwa hivyo ni vizuri kuacha mwizi yupo karibu na mali hizo.
Ha.
Naam. Na hiyo sio maneno yangu, lakini hata mtu akiwa na time akaingia katika Google akasoma kwa sababu za kisiasa sasa za waliokuwa wamefanya maadui ya Kiislamu, kwa nini bidhati hapa Wayahudi wamekuja kwa msingi wa dini na wale wamekubali kuwaweka hapa kwa misingi ya kupata biashara na kuleta matatizo katika wanasema area, katika mantika ambayo
Aha. Alafu hapa Sheikh Saud, yani mtu utampaje mwenzako kitu ambacho sio chako?
tukirudi katika historia kuwa Daula al-Uthmania ilivyoshindwa katika vita ya kwanza ulimwengu ya kwanza, zikaanza nchi, baadhi ya nchi za Kiarabu kusema sisi hatutaki kuwa chini ya Waturuki. Sawa?
Ndio.
Sasa kisiasa ya nchi ambayo super power siku zile kina Russia, America, England, hawa wakaiona ndio sababu au ndio hoja ya sasa hivi ya kuwatoa kabisa hawa waliokuwa Waturuki pale walikuwa walivyokuwa na tawala Daula al-Uthmania.
Britania. Fursa.
Na taban nchi za Kiarabu siku zile zilikuwa hazina ile nguvu ya kuweza baadaye kusema sasa hivi umetutolea huyu, usiniletee mtu mwingine.
Aha.
Umeona?
Hukmu alqawi ala aldhaif.
Hukmu alqawi ala dhaif, nguvu anayoonyesha mwenye nguvu kwa wale waliokuwa dhaifu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa wa siku zile Waarabu wakadanganyika kuwa hao wamekuja kututolea yani hukumu balaa, kumbe wameletewa balaa zaidi na ni kubwa zaidi.
Balaa. Na ni kubwa zaidi. La ilaha illa Allah.
Naam, naam,
Sheikh Saud, tukienda katika vipengele vingine vya mada yetu muhimu, nafikiri muhimu sana kwa kila Muislam, kila mwenye uchungu na ulipofika Uislamu vile vile akawa ana ghira na yanayopatikana katika nchi yetu ya Palestine.
naam,
Sababu za yote haya kufika leo Islam katika hali kama hii ni zipi Sheikh Saud, na ushindi utakujaje?
naam. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka sunan, yani qanun, in tansuru Allah yansurkum, wewe utavonusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe, na wewe na Allah akiwa na wewe haushindwi.
Yansurukum. Allahu akbar. Yuthabbit aqdamakum kadhalik.
Naam, yuthabbit aqdamakum, aya ilivyoendelea.
Naam.
Naam. Sasa tukitizama, mimi sizungumzii enzi ya sasa hivi ya vijana wa sasa hivi, tukirudi toka walivyokuja kutia mbegu hii ya shajaratul khabitha, mti au mazao khabithi ya kuleta Beni Sahiyun.
Ndio.
Kuna tofauti Wayahudi kwa kijina na kuna Beni Sahiyun. Sahiyun Ni wale wanaitwa Zionist.
Zionist.
Zionist ambayo walikuwa wanayo, hata Uyahudi wenyewe haufati sana.
Wanawakataa.
Yani Uyahudi wenyewe hawa mazionist hawaufati sana, isipokuwa umeuchukulia ni hoja ya kufikia mambo yao wanaotaka ya kibiashara au ya kisiasa au ya kutawala dunia. Sawa?
Ndio.
Sasa toka enzi ya walivyoanza kuleta hii mbegu, kwa masikitiko tunasema zilikuwepo khiana zilizotokea toka baadhi ya wafalme wa Arabu ambayo walikuwa muhimu sana ni kushika viti vyao.
Ulevi wa kiti.
Ulevi wa kiti ndio ilisababisha, bila kutaja majina kwa sababu najua nikitaja jina la mmoja kati yao italeta hasasia kubwa, lakini kwa masikitiko ndio hao waliosaidia toka mwanzo hii mbegu yote.
Naam. Subhanallah ta'ala.
Sawa? Na sio hivyo, bali kuna nchi zingine za Kiarabu ambayo zinayo yani pasenti ya Uislamu zilisaidia kuua wale watu waliofukuzwa katika nyumba zao watoka Palestina au yani ikiwa ni Quds au Gaza au sehemu yoyote. Na kuna mauaji yalitokea kama ya Deir Yassin.
Subhanallah ta'ala.
Deir Yassin ilitokea baada ya mkataba wa usalama baina vikundi vya Kiyahudi vya Zionist pamoja na watu walikuwa Deir Yassin. Na baada ya siku 4-5 tu baada ya ule mkataba wa usalama, wamekuja kuwavamia usiku, wakaua watoto wadogo na wazee na wanawake. Takriban ilifika uwaji ulifikia kama 250 mpaka 350.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Naam. Ili Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe wazi kuwa hawa watu sio ahlu dhimma, sio watu wa ahadi. Almuhim, khiana ilianzia toka siku zile, na kadhalika khiana ilionekana zaidi katika uwaji uliotokea Sabra Shatila, ambao watu waliokufa wanakadiriwa toka 750 mpaka 3500.
Na Sabra na Shatila ni mji.
Ni sehemu ambayo watu waliokimbia Palestina wakaenda Lubnan. Kuna sehemu inaitwa Sabra wa Shatila Mukhayyam, ni sehemu ambayo walikuwa wanaishi pale wakimbizi.
Wakimbizi. Naam.
Naam. Wakaja kupigwa na kuuawa mpaka 3500 wameuawa, na watu hawana hata silaha chochote, na aghlab waliouawa ni watoto na watu wazima na wanawake.
La ilaha illallah. Na wanawake.
Naam.
Subhanallah ta'ala.
Sasa tunarudia msingi uliotuletea sisi matatizo kama Waislamu. Kuna khiana kwa sababu ya kupenda dunia.
Hapa tunazungumzia wanafiki katika umma.
Naam. Wanafiki. Naam. Hapo tumesema toka muda wa mwanzoni ilivyoanza ile mbegu kuoteshwa pale.
Ndio.
Lakini tukija sasa miaka leo tunazungumza, na juzi tu tumeshafikisha miaka 73 toka Wayahudi Mazionist wanatuletea balaa, na toka nchi yao imetangazwa.
73. Toka Balfour alipowakabidhi
Na Balfour aliwapa ahadi, akaja baadaye nani huyu Churchill, Winston Churchill, ndio yeye na baadhi ya Warasha na nini ndio wakawajengea ile nchi yao, ndio wakawatambua kirasmi sasa hivi kisiasa kuwa kuna nchi inaitwa Israel.
ahadi kisiasa.
Sawa.
Subhanallah ta'ala.
Lakini tukiendelea miaka 73 tumeshindwa sisi kurudisha sehemu yetu, sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja.
Subhanallah.
Na Allah subhanahu wa ta'ala hataji kitu isipokuwa kina thamani yake, kina utukufu wake.
Kina utukufu wake.
Either kina utukufu wake au kina ubaya wake sana.
Kiwa ni funzo kwa wengine.
Aiwa. Sasa tukisoma ile aya subhana alladhi asra bi'abdihi min subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa.
Lailan.
Kwanza Muislamu yote akikaa akajifikiria hii Ule usafirishaji uliotokea au al-Isra wal Mi'raj
Kumpeleka mtume.
ilitokea katika time ambayo aghlab ya ulama wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika pressure kubwa na alikuwa katika kandamizwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala kamfanyia tafrija ya kumchukua pale
Mwaka wa kufiwa na mkewe Bi Khadija, mwaka wa kufiwa na ami yake Abi Talib, Am al-Huzn kaitwa.
nami yake. Naam, naam.
Naam. Ndio.
Sasa imemwijia tafrija, ni kama vile ishara kuwa nyinyi Waislam hamtapata tafrija mpaka mrudishe al-Masjid al-Aqsa katika mikono yenu.
Shukran Sheikh Saud. Jazakallah khair.
Mzee, hamtapata tafrija mpaka mrudishe msikiti al-Aqsa katika mikono yenu.
Rudia tena Sheikh. Allahu akbar.
Sawa?
Allahu akbar.
Sababu ya miaka 73 sisi tumeshindwa kurudisha. Sababu zipo nyingi, lakini kwa ufupi nitasema kuwa tulivyokuwa sisi tunatawala na ilivyokuwa uadilifu na amani ipo duniani, umeona?
Ndio.
Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala katutaka sisi tuwe ndio
Viongozi.
viongozi wa dunia nzima. Katika uongozi wetu hatutakiwi kumlazimisha mtu atufate, la ikraha fi din, lakini katika uongozi wetu tulete uadilifu.
Allahu akbar.
Tulivyoacha ule uadilifu, astaghfirullah, tulivyoacha ule uongozi, ile tashrifa tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tukaanza sasa kupigania dunia. Hubu dunya ra'su kullu khatia,
Khatia. Allahu akbar.
kupenda dunia ni kichwa cha kila kosa, kila baya.
Kosa kila baya.
Tukaanza sasa tukaanza kupigania dunia. Ya pili, tulivyogawanyishwa sasa hivi, wewe umekuwa Muomani, huyu kawa Muimarati, huyu umekuwa
Mipaka ya kisiasa Sheikh.
naam, tukawezwa kuwekwa sisi tufikirie kuwa mimi mazala nipo usalama, sihusiki na mwenzio. Na hali Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kasemaje? Mtu yoyote ambayo hatahusika na Waislamu basi yupo katika hatari kuwa sio Muislamu,
Allahu akbar. Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum.
falaisa minhum.
Allahu akbar.
Yupo katika hatari kubwa kwa kuwa yeye kasali kafunga, lakini sio Muislamu, kwa sababu hakujali mateso yanayotokea Waislamu sehemu yoyote duniani.
La ilaha illa Allah. Sheikh Saud, naonaje twende katika mapumziko mafupi hapo turudi, kwa sababu maneno haya ni muhimu sana, tuanzie nusu ya kipindi cha pili inshallah.
Inshallah, biidhnillah, biidhnillah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, nafikiri labda Sheikh Saud bado ana mengi sana ya kuyasema kuhusu uchungu alionao, uchungu tulionao. Sisemi machozi tu, bali damu yetu inatiririka katika nyoyo zetu na hali mbaya mbovu kabisa ambayo wanaipata ndugu, lakini hii ni nusra ipo njiani kwa Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Kaa hapa bado Sheikh Saud ana mengi ya kuemina hapa, kaa na chinako pendwa katika Istiqama.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama Swahili TV, tukiwa bado tupo na mgeni wetu mpendwa kabisa Sheikh wetu Saud. Sheikh Saud, salamu alaykum tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena.
Barakallah fik.
Manake wallahi mimi kipindi cha leo kinaniathiri sana sana sana. Napata kujua mengi ambayo labda tulikuwa sisi Waislamu tumeghafilika nayo, na huenda yapo katika vitabu vyetu, yapo katika YouTube mashaikh wetu wamezungumza vizuri, lakini pia hatuyafuatilii kiundani zaidi.
Naam,
Sheikh Saud, umma leo umesimama wapi na unatakiwa uwe wapi?
naam. Kadhalika tukiendelea sababu ya sisi tulivyofikia hali hii, kama nilivyosema, tumetawanishwa kimipaka, tukashughulishwa na mambo mengi.
Ndio.
Sababu kadhalika muhimu sana kuwa kadhalika tumegawanishwa kimadhehebu, na imekuwa sasa hivi ule uhamasa umekuja kimadhhab, sio kuwa hamasa ule wa kuwa
Kimadhehebu, ndio.
Mimi nautetea Uislamu kwa upande wangu mimi, sio kwa kutetea Uislamu kwa ujumla.
Uislamu. Naam, naam, naam. Na mpaka juzi au jana, leo taban tunavyorekodi kipindi hichi, jana nilikuwa nasikia mmoja katika hawa waongozi wa Hamas ambayo nasema kuwa watu wengi wamenilaumu kwa kuwa kwa nini eti nimeenda Iran.
Allahu akbar.
Akasema najua wenyewe wamekichukulia kimadhhab, lakini mimi, anasema mimi ni Muislamu na nipo katika dhiki na nipo katika kuteswa hapa, natakiwa niombe msaada kwa sehemu yote aliyokuwa Muislamu.
Allahu akbar. Kwa kila aliyekuwa Muislamu. Naam.
Na hivyo hivyo wale waliokuwa wamechukia, kwa nini wenyewe nilivyokuja kuwaomba hawakuja kunisaidia?
Allahu akbar.
Aiwa.
Allahu akbar.
Sasa hiyo ni sababu. Madhhab zipo nyingi na tumeshughulishwa kupigana nani madhhab alikuwa sahihi na kadha, kuforishana na kadhalika.
Kukufurishana, kufasikishana.
Tukizungumzia yani vijana wetu wa sasa hivi, utakuta toka udogo wao yani kuna nguvu za kiadui za Kiislamu ziliochangia kuwa tusisomeshwe, wasisomeshwe sana kuwa ili tatizo lina misingi ya Kiislamu, i'tiqadi, kwa sababu kuokoa Al-Masjid Al-Aqsa kama alivyosema Samahatu Sheikh Ahmed bin Hamad Al-Khalili na ulama wengi duniani wanasema hii ni katika i'tiqadi yetu na sisi tutaulizwa siku ya Kiyama.
Itikadi. Allah muhifadhi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Kwa hivyo kama vile watoto au vijana wamepoteshwa kwa mambo mengi ya kidunia, utakuta mtu vijana anaweza akadondosha machozi akiona timu yake imeshindwa, ambayo anaipenda ya mpira na ambayo haimuhusu wala haimuhusu bibi yake.
Ya mpira. Allahu akbar.
Naam, hata bibi yake haimuhusu ile timu, utakuta analia.
Naam.
Na wallahi mimi nazungumzia, ni kuna kijana tulikuwa tunamuona kazini kwetu, akija kanuna, unajua basi timu yake imefungwa.
Subhanallah ta'ala.
Kanuna hasa siku hiyo usimkaribie, hasemesheki kwa sababu timu yake imefungwa.
La ilaha illallah. Wanasema hasemesheki. Subhanallah ta'ala.
Sasa ukitizama mtu aliokolea au alikulia, kakolea na kakulia katika jambo kama hili, je, atashughulika sana na Al-Masjid Al-Aqsa?
Hapana.
Je, ataamini kuwa hii ni itikadi kurudisha huu msikiti?
Hapana kabisa Sheikh, hapana, hapana.
Hakuna. Kwa hivyo
Pamoja na hilo, samahani sana Sheikh Saud Al-Hashmi kukatikiza, yani hizi taaluma au ulevi huu ambao umezungumzia wewe wa kuwa mtu amedumisha mpira, amedumisha labda miziki, amedumisha labda mafilamu, pahala pake zingekuwa taaluma za Uislamu kuitambua vizuri Al-Quds, kujua umuhimu wa msikiti ule, bila shaka Waislamu leo wangepata uchungu na hamasa ya kuhami.
naam, Sheikh Rashid, lazima nirudie point moja nilizungumzia kuwa hasara tuliopata sisi hasa kuacha dini yetu kama au kuacha kuizingatia kama inavyotakiwa, sio hasara yetu tu, ni hasara ya ulimwengu wote, kwa sababu kama nilivyosema, amani, utulivu ulikuwepo, upendo.
Allahu akbar. Upendo.
Wewe unamheshimu aliyekuwa sio Muislamu kwa ubinadamu wake, ana haki zake.
Allahu akbar.
Saidna Umar radhiallahu anhu aliona Myahudi kaisha kuwa mtu mzima sana, akamuuliza hali yako vipi? Akasema sina chochote sasa hivi, nilikuwa zamani natoa jizya, sasa hivi nashindwa. Akasema wallahi ma ansafnak, hatukukufanyia uadilifu, tulichukua mali toka kwako katika ujana wako, sasa hivi tukutupe, haiwezekani.
Subhanallah.
Akamwandikia au anapewa mshahara.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saidna Ali karamallahu wajha alikuja kushtakiwa na yeye Amirul Mu'minin, kashtakiwa na Myahudi kwa alqadhi. Alivyokuja pale akaitwa amir, mfalme anakuja pale, Yule kadhi akamwambia, akamwita kwa Amir al-Mu'minin, akasema la la la, mbele yako hapa hakuna cha Amir al-Mu'minin wala hakuna cha chochote mpaka ithibiti sina kadha.
Mahkama. Mpaka ithibitike kwamba mimi sina hatia.
Yani uadilifu kama ule uko wapi sasa hivi?
Allahu akbar. Isitoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walipokuwa wakituma saraya, wakituma jeshi, wanasema msikate miti, msibomoe makanisa, msibomoe masinagogi.
Alayhi salatu wasallam, msiue mtoto, msiue wanawake. Naam, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya rehma.
Naam. Bila shaka.
Naam, dini ya rehma. Kwa hivyo hasara waliopata Waislamu ina athari yake ulimwengu wote.
Ndio.
Leo uaji, ukatili sehemu zozote, kwa sababu hakuna yani kanuni ambayo inamuunganisha mtu na masiri yake na atapofikia.
Allah.
Leo mtu ataofanya uaji anajua kwa yeye kaua, basi tena hakuna hukumu yote ambayo itamtokea. Lakini Muislamu mpaka anakatazwa katika vita ya Kiislamu, unaambiwa usimuue mtu kasema la ilaha illallah, ukafikiria kuwa yeye kakuogopa,
Au kaogopa kisu.
kaogopa kisu.
Naam.
Kwa hivyo wewe usikae ukafikiria kasema hivi ajili kaogopa ndio kamuua. La, wallahi.
Ndio maana Sheikh Saud, mimi hapa kama ni ujumbe na utuma kwa kila asiyekuwa Muislamu. Miaka mingi imepita ambayo mmejaribu mengi ambayo sio Uislamu, sio Qur'ani. Tunakuombeni katika mimbari ya Istiqama, jaribuni pia Qur'ani iendeshe ulimwengu muda fulani, muone utamu wa Uislamu.
Na hayo maneno mimi mara nyingi nilikuwa nawaambia walikuwa sio Waislamu katika markaz dawa, nawaambia nimewapa aya katika Surat al-Hujurat, ayat kasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayr, mpaka ile wala tajassasu, mpaka mwisho ayat.
Ndio. Ndio. Naam.
Nikamwambia, je, hizi mkizitekeleza nyinyi mliokuwa sio Waislamu mtaishi kwa amani au sio kwa amani?
Allahu akbar.
Wakasema kwa amani.
Allahu akbar.
Hamna mtu ataweza kujadili jambo kama hili.
Yote mazuri.
Naam, yote mazuri.
Naam.
Amana. Sasa yani Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokisifu kitabu chake, faaminu billahi wa rasulihi wan nur.
Allahu akbar.
Mtu yote atakuwa mbali na nur, mbali na mwangaza, watagongana. Wewe endesha gari kwenye katika kiza, zima taa, je, utaendesha?
Hata siku moja wewe unakwenda hospitali Sheikh Saud, unamwamini daktari anapokuandikia dawa, lakini haumwamini aliyemuumba daktari na dawa yenyewe.
Mtagonga huku na huku. Naam, subhanallah, subhanallah.
Naam.
Kwa hivyo tukiendelea sababu kama nilivyosema, taaluma haitufundishi kuwa hii ni vita baina haki na batil. Sababu kuwa watoto wetu, vijana wetu wamepotezwa sana na mambo ya kidunia. Sababu kadhalika alkhawf min alaila.
Hili muhimu Sheikh.
Alkhawf min alaila. Nini alaila?
Umaskini.
Umaskini. Kwa sababu leo wewe unajikuta una gari, unakuta yani una nyumba, una starehe, unaenda Malaysia, unaenda wapi unavyotaka.
Ndio.
Uingie katika vita kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu shetani anavyokuambia ukiingia katika hii vita, wale waliokuwa na kuhami watakuacha, mtaanza kubomolewa manyumba yenu, istiraha mlikuwa mnayo. Sasa hapo unarudia kadha, hubi dunya rasu kulli khatia. Hatutaki kuacha starehe tulikuwa nayo, na ya laiti tungekuwa sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii raha tulikuwa nayo kama inavyotakiwa,
Subhanallah ta'ala. Natumia katika maasi.
kwa sababu tunatumia katika maasi aghlab ya watu, illa man rahima Allah.
La ilaha.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala yani atusameh.
Amin.
Aghlab yetu tunatumia katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illa Allah. Naam.
Kwa hivyo sababu hizi nyingi zinachangia kuwa tukae wewe sunni wa ibadhi ushia uyu nini, hiyo inatosha kuwashughulisha watu. Kadhalika yani hii kadhia, hili tatizo watu wengi wanalichukulia kama nilivyosema, sio langu, Na tumesema kuwa mtu yoyote atofikiria hivyo, sio na yeye ni Muislamu, basi huenda siku ya Kiyama akafafuliwa si Muislamu.
La ilaha illallah. Na hili ndio wanajitahidi Sheikh Saud wasiokuwa Waislamu kulitoa hili swala kwamba sio la Uislamu, bali walikwenda kama hatua kwa hatua vile, kwamba sio la Uislamu, linahusu Waarabu, kisha wakasema linahusu wa Falastini, kisha wakalifanya dogo zaidi linahusu Hamasa na Kataib al-Qassam wa ghairiha, ili paka lisukwe kwa namna ambayo sisi Waislamu na vijana wetu tutaamini kwamba hili ni jambo la siasa, halihusiani kabisa na itikadi yetu.
Naam, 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 naam. Na aghlab ya watu wanafikiria kuwa hawa Zionist wataishia walipokuwepo. Hakuna. Hawa mipaka yao wanaoitaka kuitanua ni mikubwa sana,
Allahu akbar, Allahu akbar.
wana plani zao kubwa sana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio mudabbir al-umur, yeye ndio mwenye amri yote.
Naam. Ndio.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah.
Atfaaha Allah. Naam.
Wanataka leo kabla kesho kutawala, hasa nchi zilizokuwa zina Waislamu. Sisemi nchi za Kiarabu, bal nchi ambazo ziliokuwa zina Waislamu wanataka kuzitawala.
Na ndio maana nafikiri labda Sheikh Saud, samahani, tunapozungumzia bendera ya hawa Mayahudi ina nyota katikati na ina mstari juu na mstari chini, kama wanavyosema wanaosema ya kwamba ni dalala au dalili ya kwamba wao wanataka kuteka nyara nchi kuanzia Nile mpaka Al-Furat
Naam. Naam. Naam, ile wanavyosema mukhattatun min al-Furat ila Nil, yani.
ila Nil. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala nasirun ibadahu mata nasaru dinah.
Allahu akbar.
Siku ambayo sisi tutazindukana, tutaamka, siku ambayo tutajua kuwa kama wanavyosema ile mithali ya kuwa ya Kiarabu wanasema dhubihtu au kutiltu yawma qutila thawru al-abyad, wanasema kuna thiran, dume ng'ombe, walikuwa pamoja. Sasa simba alikuwa anaogopa kuwakaribia kwa sababu wakiwa pamoja
Wanakuwa na nguvu.
wana nguvu. Sasa hata hii inatokea katika dunia ya leo, yani katika manyati, nyati wakiwa pamoja, simba jasiri hasogei pale, lakini akiwa mmoja peke yake ndio wanakuja kumteka.
Hasogei pale. Mfalme, naam.
Naam. Sasa siasa yenyewe ya kuwa mimi nimnunue huyu amwache aone kwa mimi namchinja mwenzio, lakini asiingilie. Na ndio tulivyofikia sisi kama ulivyosema, toka ilikuwa kadhia kubwa ya Kiarabu ikaenda paka ikawa ya Kifalestina, paka imeisha sasa hivi imekuwa ya Hamas na Kataib al-Qassam.
Falastini ya Hamas. Naam.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na anatuonesha kudra kuwa nyinyi ambao mnaogopa ufakara, mnaogopa umaskini, hawa watu wameishi kwa izza, kwa sababu izza yani haipatikani isipokuwa ukiwa mu'tazun billah. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unahisi wewe ufalme wako upo katika pesa, pesa utauacha, utayawacha nyuma mgongo wako.
Kwa nini Sheikh? Bila shaka.
Kiti kile hakitadumu kwako, cheo utatolewa au wewe mwenyewe utaondoka, atakuja mwenzio.
Kitu nakusudia cheo. Bila shaka.
Lakini ukiwa una izza billahi subhanahu wa ta'ala, al-hayyu al-qayyum, fatawakkal ala al-hayy alladhi la yamut.
Al-Hayy Al-Qayyum. Naam. La yamut. Allahu akbar.
Naam, hapo ndio izza. Naam.
Sheikh Saud, ili tuweze kufikisha mengi katika, najua na mengi tuweze kuzungumza hata vipindi 80 kuhusu Falastini.
Naam. Naam. Naam.
Hisia za Waislamu leo tunaona kwamba kama wanavyosema baadhi ya Waswahili zinakuwa mara nyingi ni kama nguvu ya Pepsi. Mara tu ikitokea tukio fulani kule Falastini utakuta unaamka na maandamano kila pahala, michango huku na kule, lakini mara tu wakiyapoza wasiokuwa Waislamu na vile vile wanapoa na hisia zao zinadorora.
Naam. Wallahi Sheikh Rashid, nakwambia damu ya Muhammad ad-Durra, yule mtoto aliyeuawa mbele ya channel za TV, ha?
Allahu akbar. Naam.
Wallahi na hapa paka leo nachemka katika damu yangu, paka leo nazungumza nachemka.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha. Subhanallah ta'ala.
Naam,
Na hapo na tofauti, naam Sheikh.
kwa sababu ile ni damu Hata ingekuwa sio Muislamu, lakini kauawa dhulman, kinyama, kadhulumiwa, damu zetu zingechemka.
Kinyama.
Sawa?
Kweli.
Lakini kama ulivyotoa huo mfano katika swala lako, chukua Pepsi, tikisa, au Coca-Cola au soda yote ambayo ina gesi, utaona alafu imepoa.
Ya gesi?
Sawa?
Ndio.
Na matokeo kuwa uwaji unaendelea, uwaji unaendelea. Na kama alivyosema shekhe mmoja, mithali yetu sisi Waislamu sasa hivi ni kama vile kundi ambao msururu wa nyati. Wamekuja simba, wame target nyati mmoja, inavyotokea kuwa nyati zingine zinakimbia, zinatawanyika huku na huku, anatekwa yule mmoja, nyati zinasimama mbali, zinatizama, wanaona mwenzao wanauawa, wanakusanyika tena, wanaendelea.
Mmoja. La ilaha illallah.
Sasa wakijiuliza Waislamu, mara ngapi uuaji unaotokea katika si mbali kiasi miaka 5, hawa Wayahudi walitumia phosphoric bomb.
La ilaha illallah.
Phosphoric bomb ni bomu ya kichemical ambayo ikifika pahala ikapasuka, inapasuka tena, vile vipate vile vinapasuka tena na tena na tena, na vinaunguza mwili kwa sekunde.
Vidogo vidogo. La ilaha illallah.
Ndio maana miaka iliyopita tulikuwa tunaoneshwa maiti waliopata ajali kwa hiyo phosphoric walikuwa ni kama mkaa.
Subhanallah ta'ala, subhanallah.
Sawa? Damu zikachemka kama wanavyosema kama Pepsi, alafu zikapoa, mchango unakimbizana huku na huku, na huo mchango haujulikani unafika kwa wale walikuwa wanastahiki au unaenda katika channel zingine, Allahu ta'ala alam.
Subhanallah ta'ala.
Sasa ndio maana hawa yani waadui wa Kiislamu wamepata ujasiri wa kurudia tena na tena na tena.
Na hapa ndo nakuja swali muhimu sana Sheikh Saud Al-Hashmi, yani adui yetu leo amekuwa ameshaona kwamba Waislamu wana nguvu kama wanavyosema nguvu za Pepsi. Wanajua tu kwamba hisia zetu ni za siku mbili tatu, tutarudi tena kuua, siku mbili tatu tutarudi tena kupiga mabomu.
Naam.
Na hawa ni watu wa kawaida ambao hata ikafika mmoja katika wanawake anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa na amerithi wanawake, na mwingine mwanamke akasema ya kwamba lau kana kwamba Waislamu leo watakusanyika katika sala alfajiri. Na mwanamke huyu ni Myahudi Sheikh, anasema kwamba laiti Waislamu wa leo watakusanyika katika sala ya alfajiri kama wanapokusanyika katika sala ya Ijumaa, ingetosha dua zao tu za sala alfajiri kutumaliza sima Yahudi.
Naam, kweli. Golda Meir alikuwa waziri mkuu mwanamke wa Yahudi. Anasemaje? Anasema kuna usiku ulikuwa aswa laila kwangu, lakini asubuhi yake ikawa afdal sabah li. Maana yake Kiswahili, usiku ule ulikuwa ndio usiku mbaya kabisa katika nafsi yangu, kwa sababu nilikuwa na hofu sana ya ajabu, kwa sababu tuliamua kuunguza Al-Masjid Al-Aqsa, na hiyo ilitokea mwaka 1967.
Allahu akbar.
Waliunguza Al-Masjid Al-Aqsa, waliochoma moto. Basi anasema nilishindwa kulala kwa kuogopa kwa nchi za Kiislamu zote yani watatuvamia, kwa sababu tumefikia ujasiri kama huu.
Subhanallah.
Anasema nilishindwa kulala kwa kuogopa, lakini ilivyopambauka asubuhi nikaona kuwa hamna mtu yoyote aliyofanya action yoyote. Basi ilikuwa ni asubuhi bora kwangu katika maisha yangu.
Allah akajua kwamba Waislamu hawawezi kutunani.
Naam. Sasa tulitatue vipi hilo tatizo?
Vipi Sheikh?
Kwa sababu hawa Wayahudi kama nilivyoanzia kipindi hichi walishaanza kupanga toka 1530.
Subhanallah.
Sawa? Kwa hivyo sisi kadhalika, na hata ukitizama Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam mpaka alivyopata nusra kamili alichukua miaka mingapi?
Mingi.
Kwa hivyo tusifikirie leo sisi kama watu wanavyofanya, wanasema soma sura fulani, soma sura fulani mara kadha, basi tutapata ushindi.
Naam. Naam.
Unakumbuka tulivyozungumzia watu wanataka kuingia peponi kwa madeko, basi leo kadhalika tunataka nusra ije kwa madeko.
Bila kuchukua sababu za ushindi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwat Uhud anavunjiwa meno, damu inachuruzika, kachukua hatua ya kupata nusra mpaka vita kaingia.
Allahumma salli ala sayyidina. Subhanallah.
Leo sisi tunazungusha katika mitandao, soma sura kadha, basi watu watapata nusra.
Pamoja na kuwacha utukufu wa Qur'an upo pale pale.
Naam.
Naam.
Sasa mpaka sisi tuamke, tunataka tufanye plan, na hiyo plani kwanza, cha kwanza sisi tuwe wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama anavyosema Sayyid Qutb, anasema kwamba msishughulike na nusra, kwamba kwanza jidhibitini nini katika Uislamu wenu, nusra itakuja.
Ukweli hiyo bila shaka yote, in tansurullah yansurkum, hiyo ni waadi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Yansurukum. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi ahadi yake kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo la kwanza, wewe binadamu, wewe mimi, wewe Sheikh Rashid, mtu yote atausikia, wewe jitizame, wewe alaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala vipi?
Umesimama wapi?
Umesimama wapi? Je, tuna ukweli? La pili, watoto wetu tusiwapoteze na dunia hii, tusiwapoteze na dunia hii. Leo mtu yupo tayari kumsomesha mtoto wake kwa maelfu na maelfu, lakini kumjulisha kuwa sisi tuna kadhia, tuna vita ya haki na batil, tuna Waislamu wanauawa, tuna kadha. Yani cha ajabu Sheikh Rashid, wewe ukitizama zamani, yani istimfar, wito wa vita zamani ulikuwa kama, yani kama wanavyosema baadhi ya ahlu tarikh, wanasema si kisa cha kweli, lakini kuna visa vingi kwa istimfar, wito wa jihad ulikuwa tu imetokea kudhalilishwa Muislamu mmoja sehemu yoyote.
Naam. Mmoja.
Umeona, wanasema ile kisa tu Mu'tasama si kweli baadhi yao, lakini mbali ya hapo katika vita jihadi za enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, za masahaba, ulikuwa unatokea wito tu hayya ala aljihad, mtu anawacha raha ya kuwa leo kaoa leo kaoa, anamwacha mke wake, anaenda katika jihad.
Yuko na mke wake. Allahu akbar.
Na hali huyu anavyoenda, anaenda kwa itikadi ya kweli kuwa mimi nikiuawa nitaingia peponi, sawa.
Naam.
Na hali hakuona udhalilisho uliotokea au udhalilifu uliowatokea Waislamu sehemu ile ambao wanaenda kupigana, kasikia tu wito wa jihad, sawa, yupo tayari kwenda na kuacha maladhati dunia, raha ya dunia yote.
Amesikia tu. Allahu akbar.
Leo sisi tunaoneshwa hasa, tunaona na bal Wayahudi wanatuonesha katika mitandao Waislamu wanavyoteswa, wanavyounguzwa, wanavyobakwa wanawake, umeona.
La ilaha illa Allah.
Lakini damu haichemki kwa sababu hatukuwafundisha watoto wetu kuwa hii ni vita baina haki na batil.
Subhanallah ta'ala.
Hapa kuna moto na pepo. Hatukuacha waingie katika hili jambo kama inavyotakiwa.
Subhanallah ta'ala. Nafikiri labda Sheikh Saud una bado una mengi sana ya kuyasema, labda tuende katika kipindi kingine ambacho kitaendeleza haya ambayo tumesema, kwa sababu ya wakati naona bora tuende katika kipindi cha pili inshallah taala.
Na
Mtazamaji bado atakuwa ana hamu kubwa ya kujua kiundani kwa nini Al-Quds, kwa nini tunaipa umuhimu wake Al-Quds, Al-Quds, Al-Quds.
inshallah, inshallah, inshallah.
Lakini pia Sheikh Saud atakuwa na mengi ya kuyasema katika kipindi kingine ambacho kitakuwa ni kiunganishi na hichi ambacho tumekizungumza leo. Mpendwa mtazamaji, tunashukuru sana Sheikh Saud Al-Hashmi, jazakallahu khair.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Tunasema tibta wa taba mamshak wa tabawwat min jannati manzil, Allah jaali hayo katika mzani yako siku ya Kiyama, vile vile ilikuwa ni hoja kwako siku ya Kiyama kwamba uliutetea msikiti mtukufu wa Al-Aqsa.
Amin ya Rabbi wa iyyakum. Amin ya Rabbi. Amin.
Jazakallahu khair Sheikh Saud.
Amin. Barakallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini Sheikh Saud bado atakuwa na mengi ya kusema katika kipindi chake kingine kinachohusiana na Al-Quds wal Aqsa. Allah mtukufu aurudishe msikiti huu, airudishe Palestina katika mikono ya Waislamu wenye kusali na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoa zaka. Hadi tutapokutana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mazuri Hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani Istiqama,